Baada ya kupiga alivyokalia, kwanza alirudi nyuma kwanza kujipanga. Maana huwezi kuondoka hapo hapo. Unaweza wewe? Maji yanagawanyika hivi yanakupisha. Unaweza? Bila shaka alirudi kwanza kujipanga. Akasema wewe Moshitaya. Akasema akapewa ujasiri kwamba haya sasa, haya nyie mnaolia tena, nyie mnaolia. Anzeni hapa mara moja. Piteni hapa, ondokeni. Akavuka salama. Farao naye bila kutumia akili akajua kila siku ni Jumapili, akajua kila siku ni Jumapili. Sikiliza nikwambie, hakujua kwamba Mungu sio Asumani, hakujua kwamba shetani sio Amosi, akafikiri kwamba atavuka salama. Sikiliza nikwambie, alipoona njana za vuka, wamefika ng'ambo kule, naye akasema ngoja na mimi nipite. Akaamrisha majeshi, twende, twende, kamata hao. Akaingia ndani humo, akifikiri ni salama, hakujua kwamba ni mtego. Mungu alimtegea mtego adui, mtego wa jeshi, akatega mtego, anafikiri anaofuata, kumbe anaenda kuangamia, akafikiri yuko salama, kumbe anaenda kuangamia. Sikiliza nikwambie, hata maadui zako wanakufuatilia kwa nyuma, watafikiri uko salama, kumbe anaingia kwenye mtego wa Kristo na wataangamia wote, utakuwa salama. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaingia kichwa kichwa, akasema hawa lazima, hawa hawawezi kuondoka. Kwanza wameniletea jeuri na kwa kiongozi kwa Musa kameniletea jeuri, na kaambia waache mali, waache ng'ombe, waache nini. Kenye kanasema tunaenda sisi wake zetu, tunaenda na waume zetu, tunaenda na watoto wetu. Akafika mbali akasema tutaenda na mali zetu. Hebu kamata huyo, haiwezekani, haiwezekani, kamata huyo. Anaingia mle Farao. Musa anafika ng'ambo, anaambia waweze tena kwanza. Musa ona wanakuja, Musa tazama amefika katikati, Musa tazama anakuja, mwambieni Bwana, kwani leo tenda Bwana ni madogo. Musa akamwambia Bwana, ona sasa wanakuja, wewe nifanyaje? Akasema Musa, kama kawaida, kama kawaida, Musa, kama kawaida, piga piga. Musa kama piga yake akaipiga, bahari ikawafunikiza adui, bahari ikawafunikiza adui, bahari ikawafunikiza adui. Yakaka yote Farao na jeshi lake na wapanda farasi na magari yake ya vita yote, haleluya, yakaangamia, yakaangamia yote, yakaangamia, yakaangamia, yakaangamia. Wakati wana wa Israeli wako pale, hapo ndipo praise team ya kwanza ikatokea, iliyokuwa inaongozwa na Miriam. Ndio wakati sasa ule wimbo anaimbaje, akafunikiza adui wakazama, ehe, ndani Ehe, hapo wakamtukuza Bwana.
Adui kama risasi ya maji makuu.
Sikiliza nikwambie mchana wa leo, sikiliza kwa makini, mambo mnayoyaona hauoni mpenyo, unalalamika, dawa sio kulalamika, mwite Bwana, ataonyesha njia, utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama. Haijalishi umekimbiziwa sana na maadui, watakukimbiza, lakini watakukamata, watakuja kwa kasi, watafunikishwa kwa maji. Kuna mtu bado hajaelewa. Kuna mtu bado hajaelewa. Kuna mtu bado hajaelewa. Kuna mtu bado hajaelewa. Bado hajaelewa kinachofanyika mahali hapa. Watu wanaelewa. Hata wewe mchana wa leo. Hata wewe mchana wa leo. Hata wewe mchana wa leo. Njoo inaenda kupatikana. Njoo inaenda kupatikana. Mpenyo inaenda kupatikana. Inaenda kupatikana. Inaenda kupatikana. Kwa sababu Bwana tunayemwamini mahali hapa, Bwana tunatumikia katika madhabahu hii, hawezi kutuacha, hawezi kutuacha tuangamie.
Amina.
Haleluya!